Bukanga wina warera emikunda.
Baadaye nafaa niende nipalilieko mahindi yangu.
Sawa.
Nipalie mahindi yangu ili unajua mke wangu, maisha ni ngumu. Hata ukiangalia tu hali yenye tunaishi, sio hali nzuri.
Sasa niweke ukirudi utakunywa.
Sasa nikirudi ndio nitakunywa. Sawa? Nikitoka kulima. Kuna mahali nataka niende. Sawa?
Sawa.
Sasa mtoto asiende na hii baskeli yangu.
Sawa, hatatoka nayo.
Unajua watoto wako mama, Wananisumbuanga sana.
Nitawakataza.
Maisha ni ngumu, maisha ni ngumu, wacha niende nitafuteko nini? Niende nipalilie. Jembe iko wapi?
Lucky.
Yes, mom.
Letea baba jembe.
Yes, mom.
Letea baba jembe.
Sawa. Ndio hii baba.
Sasa unatoka wapi?
Natoka tu.
Unajua nimekuja hapa, sijakukuta hapa mwanangu.
Nilikuwa tunacheza hapo nje.
Na Levi ako wapi?
Tulikuwa tunacheza. Ako nje.
Ako nje.
Yeah.
Hiyo michezo yake hiyo. Yeye anapenda kukimbilia kwa baskeli yangu. Mimi nataka nitoka hapa before saa 10 niwe nimetoka. Nikimaliza huko shamba nirudi. Alafu Sawa.
Umesikia?
Sasa sawa mke wangu, alafu maji ya kuoga uniekee.
Hatachezea. Sawa.
Sawa, uniekee kwa bafu. Sawa, acha mimi niende nilime, sawa?
Sawa.
Sawa, nitarudi.
Lucky, wapi mwenzako?
Sawa. Acha mimi niende. Sawa sawa.
Keti hapo nimuite mwenzako anywe chai. Levi!
Nimefika, nimefika.
Kia unywe chai.
Tuko kuna rafiki yangu. Nilikuwa nataka nichukue baiskeli ya baba.
Ah ah, amekataza.
Hiyo amekataza.
Ah, unajua mama, mimi napenda mama sana. Wewe ni mtu wa baba.
Hapana.
Ah, amekataza.
Babaka amekataza usitoke hapa na baiskeli, atatoka
Ametoka hapa akakataza.
Ah,
naye jioni.
Anataka
Sawa. Hebu keti hapo unywe chai.
chai. Ah, chai, unajua njaa inaniuma sana. Nitaketi wapi?
Keti chini.
Ai. Njaa inauma. Mama, na escort iko wapi?
Ah, escort haiko, imeisha.
Na sasa chai bure.
Ah, chai bure itakuwaje?
Sawa.
Ai. Na
Ameenda shambani. Maybe kesho, si leo.
kesho.
Tungeenda na yeye.
Eh.
Ah, tungeenda tu na yeye kwa sababu nini? Kubwa sana.
Hawezi akalima peke yake.
Sasa ndio.
Olwakho luno ngonere sa nyanga ino nembara mpaka ndalasutia nyanga ino.
Sina kitu.
Nyanga ino ngenze sa khulima mpaka esutie.
Kubwa, kubwa sana. Sasa tazama. Shamba la ndugu yangu ni kubwa sana.
Baluya ndiranga sana omukunda.
Sina hata msichana mmoja.
Sina hata msichana mmoja.
Hmm?
Ni wavulana tu.
Wavulana sita.
Abeko ndiranga sana omukunda baye.
Itabidi nipalilie kidogo ili hili shamba liweze kusongea.
Mimi nipalilie ili yangu kwa hii mpaka kesho kidogo.
Huu mpaka lazima nitasongesha kidogo.
Ndugu yangu mdogo, mtoto mdogo hawezi kuwa na shamba kama hili. Hmm? Eti sasa yeye ni wa mwisho. Hmm? Eti sasa yeye anamgawa shamba kubwa. Hmm? Mimi kashamba kadogo. Hmm? Kadogo kembamba. Ai, na wavulana sita.
Bukanga wina warera emikunda. Bukanga wina warera emikunda baye. Abandu balokananga khumikunda. Abandu balokananga khumikunda baye. Abandu batirananga khumikunda. Abandu batira.
Imbonga ya papa khukabana sa yakana.
Lakini mimi shamba kadogo sana.
Kashamba kadogo sana.
Sasa tazama.
Sasa tazama. Ai, shamba ndogo.
Shamba langu ndogo. Wanaume ninao wengi. Wengi kwa sana. Haki mimi sijui baba alinionea nini.
Sijui baba alinionea nini.
Haki hata kama mimi mkubwa, ye mdogo wangu, lakini shamba nalo kubwa sana. Sasa tazama shamba. Hey, hey, nitalima hivi mpaka lini? Kidogo na sina hata mimi mwenyewe ni maskini, sijui hela nitatoa wapi ya kubaishia hawa vijana wengine mashamba, hmm?
Mimi mwenyewe ni maskini, kazi ni kulima. Ai.
Hata mimi mwenyewe maskini wa mwisho. Inabidi nisonge.
Aye emikunda charera shida. Tsinjira alande tsinzakho.
Hii nguo ni
Mundu musatsa. Noli khushalo manyanga mune bindu bitaru binyala khukhwira.
Hakuna mtu ananiona. Hakuna kabisa nani?
Imali yiyo, omukhasi wo,
Hamna.
nomba omukunda baye.
Maana nikisongesha hamna mtu ataniona. Wacha ni
Bukanga wina warera emikunda baye.
Naona mahindi
Watoto wangu watafurahia sana. Shamba langu naona ya kwamba babangu aligawa shamba mzuri sana. Mahindi naona ni mahindi kubwa, yameanza kukua mazuri sana. Hii mboga naipenda sana, nitaambia leo mke wangu akakuja akanichunia angalau nikale hata kidogo. Naona hapa hata kuna kunde, mke wangu anafanya kazi mzuri. Naona uchafu umejaa. Hii
Lazima nisonge.
Yaani naiba tu bila noma yani. Yaani nimerelax tu. Hey, taratibu tu hivi hivi hivi.
Sauti ni ya nani? Ya ndugu.
Lazima
Shamba langu liko sawa. Na naona kuna mtu katika shamba la ndugu yangu. Ni nani? Hey, ndugu yangu.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Ah, njema.
Naona unaendelea vizuri.
Naendelea napalilia bana.
Acha niwe makini sikanyage shamba lako. Ndugu yangu, naona kwamba wake wetu anafanya kazi mzuri. Lakini vipi shemeji, kwani hajakuja shambani?
Shemeji?
Naam.
Shemeji nimemwacha huko, anaandaa chakula kidogo, at least chai, watoto pia wako huko.
Na watoto wako? Kwa nini ndugu yangu usiwache watoto wakakuja shamba?
Unajua watoto wangu bado wangali wadogo.
Unaonyesha utukutu.
Hapana.
Lakini ndugu yangu, kwa nini naona hapa kuna tatizo?
Lazima Tatizo gani ndugu yangu?
Kuna ashiria ya tatizo.
Gani hiyo?
Ndugu yangu, hata kama ya kwamba unahitaji nikwambie, huu ni mpaka ambazo baba yetu marehemu aliziweka.
Ndio.
Ukiona huu mpaka ni mkubwa, ule ni mkubwa, lakini hizi ndogo zimetokea wapi? Ndugu yangu nisikize.
Unaona?
Katika hali ya sheria ndipo nimeshagundua kwamba babangu alikuwa anasema ulikuwa mtukutu sana.
Si kwa mtukutu.
Baba yetu marehemu alipokuwa hai alisema ulikuwa unamsumbua.
Lakini
Angalia tu ya kwamba hata kutoenda shule kumbe ni kubaya. Angalia hii. Hii na hii. Ukipima ni kiwango gani?
Unaona ndugu yangu?
Naam.
Cheki sasa. Unaona hii? Hii ni ya zamani, si ndio? Sasa mimi nilikuwa naweka ili mtu yote asijue.
Naam.
Unaona sasa? Sasa unaona hata kama
Ndugu yangu, sitaki tuende kwa mambo mengi. Unanielewa, mimi ni msomi sana.
Lazima nikuelewe.
Sitaki maneno kutoka kwako, ila nahitaji hizi mipaka zitolewe sasa hivi.
Sasa utatoa aje ndugu yangu?
Ama nikasirike na wewe?
Kasirika.
Nimesema hizi mipaka zitolewe sasa hivi.
Kama ni kukasirika, kasirika.
Ndugu yangu, mara ya mwisho hizi mipaka zitolewe sasa hivi.
Eh? No.
Ndugu yangu, unanielewa?
Hizi nabaki. Sasa hizi cheki, cheki mpaka kama huu.
Sihitaji gani?
Cheki, uko sawa kabisa.
Ndipo baba alisema kwamba sikusomeshe.
Cheki, mpaka uko sawa.
Hizi mipaka zinatolewa sasa hivi, sihitaji maneno na wewe.
Hapana ndugu yangu.
Bukanga wina warera emikunda baye. Abandu balokananga khumikunda.
Mpaka uko sawa.
Hili shamba babangu aliniachia hili shamba.
Alikuachia wapi?
Ndipo ambapo mamangu anakuchukia.
Hata mimi ni mtoto wenyu. Eh?
Mtoto wetu kivipi na unasongesha shamba?
Lakini hili shamba umenipata nikilima.
Achana mimi. Ukilima na umesongesha shamba.
Sijasongesha hili shamba liko sawa.
Sihitaji maneno ndugu yangu.
Ah.
Sihitaji maneno.
No.
Nitamalizana na wewe.
No, nini? Nini?
Nitamalizana na wewe.
Nini ndugu? Kama unataka kuniua kwa shamba ni
Nitamalizana na wewe. Nimekwambia shamba sikuachii shamba.
Wanagombana ama namna nini? Shida ni nini tena?
Sikuachii shamba la
Acha nikafika kule nikaangalia hiyo shida ni gani bana hapa. Acha
wewe ni mtoto mdogo.
nisikize
Ndugu, unataka kuniua wawili.
nikaenda kuendelea huko. Eh?
Chris.
Eh, yuko.
Njoo, njoo.
Unataka kuniua wawili nini?
Kidogo.
Nini? Nini?
Mko ndugu bana, mbona mnapigana?
Nini?
Kwani kuna nini?
Watu wawili. Nini? Eh?
Sihitaji maneno ama sihitaji
Wacha
Huyu ana
patanisho yoyote.
Abandu batirananga
Sihitaji
huyu unataka kuniua kwa shamba?
khumikunda.
Eh?
na kuua.
Abandi baremananga khumikunda baye.
Unataka kuniua? Kwa shamba
Kwenye
Abandi baremananga khumikunda.
ndugu yangu.
Umemuua?
Chris, wewe ndio umeniletea jembe.
Ndugu.
Wewe ndio umeniletea jembe.
Wachana hiyo ndugu, sasa wakati kulikuwa kujadiliana hayo.
Lakini ndugu yangu, hatuwezi tukakaa kwenye mtaa.
Tu kama tabidi tumfiche.
Tufanye nini ndugu yangu?
Tabidi tumfiche.
Tufiche wapi?
Bukanga wina warera emikunda.
Beba huko.
Emikunda charera shida. Mundu musatsa noli khushalo manyanga mune bindu bitaru binyala khukhwira. Imali yiyo,
Tukimbilie msituni ndugu.
mukhasi wo, nomba omukunda baye.